Tukiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kuangalia development hii, na hii mimi ni ziara yangu ya tatu katika kiwanda hiki. Cha kwanza nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza wawekezaji na kuwapa confidence ya serikali kwamba kama waziri mwenye dhamana ya kilimo ninafarijika na development inayoendelea katika eneo hili ni ya uzalishaji wa tani 200,000 za mbolea. Na hawa watu wakati wanaanza, tulianza trial kwa maana ya kwamba kufanya utafiti juu ya formula itakayotumika kuzalisha mbolea hii ambayo wanaita organo mineral, ambayo ni mchanganyiko wa kemikali za viwandani lakini vile vile na virutubisho vya asili ambavyo ni rafiki kwa ajili ya environment. Na majaribio ambayo yameshafanywa na Wizara ya Kilimo na kuona kwamba maeneo hayo yameonyesha matokeo sawa ni nyanda za juu katika kituo chetu cha utafiti cha Uyole, lakini vile vile tumefanya kituo chetu cha utafiti cha Ilonga, tumefanya kituo chetu cha utafiti cha Hombolo, lakini tumefanya kwenye kituo chetu cha utafiti cha Seliani. Ukitazama hizi ni kanda karibu 4 za kilimo, na majaribio yamehusisha mazao ya mahindi, mpunga, maharage na mtama. Haya mazao manne tumeyafanyia majaribio kwa mbolea zitakazozalishwa na kiwanda hiki, na sisi kama wizara tumejiridhisha juu ya swala la ubora wa mbolea itakayotoka katika kiwanda hiki. Tutaendelea na extension ya utafiti katika mikoa mingine, lakini generally kwa maana ya belti ya nyanda za juu kusini hatuna mashaka na uwezo wa mbolea hii. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, installed capacity ya kiwanda hiki kwa phase 1 itakuwa tani 600,000. Sisi kama nchi mahitaji yetu ya mbolea ni tani 600,000, lakini mahitaji halisi ili wakulima wote waweze kutumia mbolea kwa kiwango kinachotakiwa ni zaidi ya tani milioni 1, milioni 1.5, ili kila mkulima aweze kupata wastani. Wataalamu wanatuambia angalau kilo ngapi kwa ekari? Kilo 50 kwa ekari moja. Lakini sasa hivi wakulima hawatumii kwa sababu moja, upatikanaji, lakini mbili, gharama za nini? Za mbolea. Kwa hiyo nini tunasema kama serikali? Hawa mabwana tulikubaliana mwezi wa 7 waweze kukamilisha angalau laini ya tani laki ngapi? 200,000 za uzalishaji. Na kwa hatua iliyofikia ambayo sisi kama wizara leo nimekuja kuitembelea mwenyewe, nimeridhika na mwenendo wanaoenda nao. Commitment yetu kama serikali, kwa kuwa kuanzia mwaka huu unaokuja, msimu ujao wa kilimo, tutatoa ruzuku ya mbolea. Wazalishaji wa ndani watapata kipaumbele katika swala la ruzuku ya nini? Ya mbolea. Tutaipa mbolea inayozalishwa ndani ya nchi kipaumbele kwenye utoaji wa nini? Wa ruzuku. Hatutaruhusu kama serikali mtu yoyote kusabotage uwekezaji unaofanyika katika sekta ya mbolea. Hilo hatutaruhusu kama serikali. Kumekuwa na changamoto juu ya swala la ubora huko nyuma. Wizara ya Kilimo imechukua hatua, wataalamu wetu wa utafiti wamefanya kazi yao na wanawagaidi wenye viwanda kuzalisha kutokana na formula zinazoendana na afya ya udongo wa wapi? Wa Tanzania.
Tumeridhishwa na kusikia kutoka kwa midomo yao kwamba wamependa na wamefurahia vile kiwanda cha Itracom kinavyochapa kazi. Lakini awali ya yote ningetamani kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mazingira mazuri ambayo ametengeneza kwa wawekezaji, lakini pia kwa kiwanda hiki. Jamani, ningetamani tumpigie makofi kwa sababu amewavutia wawekezaji na mazingira ni salama na tunafurahia jinsi mazingira hapa Tanzania iko na tunaweza kuwekeza vizuri kabisa. Kwa hiyo shukrani zetu zimefikia, tunajua habari zitamfikia, na sisi tumemwahidi kwamba hatutaweza kumwangusha hata kidogo, kwamba tulichoahidi kwamba tunaanza kuzalisha mwezi wa 7 tunaenda kutekeleza na tutazalisha mbolea, na kiwanda chetu kina uwezo wa kuzalisha tani 200,000 za mbolea, lakini pia tutazalisha chokaa kama Mheshimiwa Waziri wa Kilimo alivyokuwa anaelezea, lakini pia tutaweza kuwekeza kwa njia zingine.
Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Tanzania kwa sababu tayari baada ya kuomba kwamba tuongezewe eneo, tayari tumeshapewa plot nyingine ambayo tayari ni hekari 23 za nyongeza ili tuweze kufanya expansion. Kwa hiyo target ya mwekezaji ambaye ni Itracom chini ya mheshimiwa wetu Adrian Ntigachika, target ni kwamba tuweze kuzalisha mbolea milioni 1.5 ifikapo 2024.